Amma ba'du, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kudumu katika kumcha na kwamba tusife isipokuwa ni Waislamu kamili, kama anavyotufahamisha ndani ya Qur'an baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Hotuba yetu ndugu zangu, tulikuwa tunaendelea kutazama tathmini ya zile sifa za elimu inayoweza kumtoa khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika wiki iliyopita tulikuwa tunajaribu kuangazia sifa ya kusoma na kusomesha, ambapo tulisema lazima tusome na kusomesha, lakini elimu hiyo ni lazima iambatane na malezi. Katika kutathmini kwenye kutekeleza jambo hili lenyewe la kusoma na kusomesha, tukasema juhudi kiasi zimefanywa na Waislamu, na moja ya juhudi ni ule mwamko wa kupeleka watoto shule wakasome, na alhamdulillahi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu wamezalishwa wasomi kadiri ya haja, japo hatujafikia katika kiwango ambacho kinakusudiwa. Yako mapungufu machache ambayo yakiangaziwa vizuri yakarekebishwa, kile kilichokusudiwa kinaweza kufikiwa. Ndugu zangu katika imani, tuzungumza katika upande wa elimu ya mazingira. Serikali imesaidia kwa kiasi fulani kutoa mwanya kwa watu ambao hawana uwezo mkubwa kulipia gharama za shule binafsi, kutoa nafasi kwa ajili ya wao kusoma kwa kutoa gharama nafuu, na zingine zikasimamiwa na serikali. Lakini tukasema katika mapungufu yanayojitokeza eneo hili, bado kulingana na hitajio ambalo linapatikana katika sehemu ya mashuleni, idadi ya wanafunzi wanaweza kuwa ni wengi, na ukakuta rasilimali za watu kama walimu wanaweza kuwa ni wachache, na wakati mwingine serikali inaweza kwenda na jambo hili kidogo kidogo. Kama jamii ya Waislamu ni lazima tulitazame jambo hili upya vizuri, zisitokee zikapatikana nafasi kama hizo, alafu baadaye watoto wakikaa pale kwa muda wa miaka 4 na wakatoka hali ya kuwa wamefeli. Kama Waislamu tutakuwa tumefeli. Kwa upande wa pili, katika elimu ya mwongozo, kasema serikali imeweka vipindi vya dini pale shuleni, lakini katika uhalisia hivi vipindi vya dini havifundishwi, na kuna baadhi ya maeneo inafika sehemu wanalazimika muda wa vipindi vya dini, kwa sababu ni wakati mmoja, waingizwe kwenye vipindi vya wasiokuwa Waislamu ili kuepusha hali ya kuzunguka zunguka. Na kama nilivyosema, nitaka tuangalie kidogo katika upande wa takwimu. Sitochukua kwa Mwanza nzima, lakini nimekusudia angalau katika eneo la Ilemela. Katika shule za msingi ambazo zinapatikana katika wilaya ya Ilemela ni 134, lakini shule zinazofikiwa kufundishwa Elimu ya dini ya Kiislamu ni shule 20 ambayo tunasema ni sawa na asilimia 14.93. Kufikiwa tunakokuzungumza hapa sio kwa wanafunzi wote, ni kwamba angalau kuna wanafunzi kuna mwalimu wawili watatu wanaweza kuwa wanafika kwenye ile shule, sio kukidhi hitajio lililoko pale. Kati ya 134 shule zinazofikiwa angalau wamekwenda pale wakafundishwa, japo sio wanafunzi wote, ni shule 20, sawa na asilimia 14.93. Unaweza kuangalia kiasi cha shule zinazobaki, watoto hawa hawafundishwi. Mtoto huyu atakwenda atamaliza mpaka darasa la 7. Mfumo uliopo katika mfumo wa shule, kuna darasa akifika muda fulani, na kwa namna sisi tulivyoathirika na suala la ufaulu, utakuta muda wote wako shuleni, hawana nafasi ya kusoma madrasa. Na hivyo vipindi ambavyo pia vimewekwa shuleni na vyenyewe pia havifundishwi. Huyu mtoto ikitokea akafanya vizuri kwenye masomo yake, atakwenda baadaye anaweza kuwa mtu X katika serikali, lakini anaweza pia kutumika kusaliti dini ya Uislamu, kwa sababu hakuna mazingira yaliyojengwa ya kumjali na kumuonyesha nafasi yake ya kusoma. Lakini kwa vipindi hivi ambavyo vimewekwa pale, dakika 80 zingetumika vizuri katika kila wiki, si haba, kuanzia darasa la kwanza mpaka akifika la saba hawezi kutoka mtupu, atakuwa na ABC. Hata akitaka kufanya jambo atakumbushika, hatofanya mazima. Lakini kwa desturi hii asilimia zaidi ya 85 hawafundishwi, hawafikiwi. Na wakati mwingine kuna wengine wanaweza kuwa wanaingia kwenye vipindi kupata huduma katika vipindi vya wasiokuwa Waislamu, ataondoka na kile ambacho amekichukua. Na tukumbuke pia serikali kila wakati inafanya juhudi za kupandikiza elimu ya dini ambayo haitozingatia dini mahsusi, yani ifanye mseto wa maarifa ya dini zote, kiasi kwamba mfundishaji hatozingatiwa ni Muislamu au sio Muislamu, ndiye atakaye kwenda kufundisha hili somo la dini. Kila wakati linakuja linatoweka, lakini kinachoonekana kadiri itakavyokwenda, iko siku hili somo mtasikia linaikwisha anza kufundishwa ndani ya mashule. Mazingira kama haya ni lazima tuyaandae. Kama watoto hawakufikiwa na elimu ya kukataa kibaya, kukataa elimu mbaya, kuona upogo wa maarifa yasiyokuwa sahihi, wakakataa, watayapokea kama yalivyo, na baadaye watatumika kwa ajili ya kusaliti Uislamu. Katika upande wa shule za sekondari ziko 49, lakini shule zinazofikiwa, na hatusemi katika asilimia 100, shule zile zinazofikiwa angalau kuna walimu wanakwenda kufundisha pale ni shule 10, ambao tunasema ni sawa na asilimia 20. Sasa shule zote hizi vitabu, shule ambazo zina vitabu vya elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na uwepo wa ufundishaji, jumla ya sekondari pamoja na msingi ni shule 26. Ndio angalau ukienda pale utakuta kuna dalili ya uwepo wa vitabu ambao tunasema ni sawa na asilimia 14.3. Kuliko baki ni kwamba inawezekana pia kuna mwalimu anafika pale akatumia yale maarifa tu ya kichwani kwamba watoto wasikae tu hivi. Tunaweza kuitazama hiyo hatari iliyoko mbele yetu. Na sisi kama jamii, kama nilivyosema, hautaki kumtazama mtoto wako wewe, tunatakiwa tutazame watoto wa Kiislamu kama jamii, kwa sababu baadaye watakuwa na manufaa kwa umma, na ikitokea madhara pia tutadhurika Tutaathirika sote. Nini tunaweza kufanya kwa wakati huu, kwa mazingira tulionayo? Moja, tunahitaji kuhuisha ufundishaji wa elimu ya dini mashuleni. Hili jambo lazima lihuishwe. Tumesikia mwezi wa 5 kumetokea tena sakata la kuandaa mihtasari ya kwenda kufundisha somo la dini shuleni ambalo litaandaliwa lakini litakuwa jumla likiunganisha dini zote. Limeingiliwa kati, alhamdulillah. Na kuingiliwa kati kwenyewe manake ni kwamba kumetokea na mtu anayejitambua katika mfumo akaliona jambo hili akawafahamisha wanaohusika, likafuatiliwa, likasimamiwa, watu wakaonana na waziri husika na likastopishwa. Lakini kama kusinga litokea na mtu ambaye ameona, mngasikia limeshaanza kufundishwa. Sasa hatuwezi kujua kwa sababu haya ni majaribio zaidi ya mara tatu yanafanyika. Ndugu zangu katika imani, kama hapoto kuwepo na watu katika hayo maeneo ya shuleni wakajua kuna kitu kipya kimeingia, watoto watakuja kujua kwamba wanasoma somo la dini kama kawaida, lakini kumbe inafundishwa somo la dini mseto ambalo halitojali Uislamu wala dini zingine. Fikiria katika mazingira tunayoishi, hilo somo halijawa introduced kiasi hicho, lakini kwenye masomo ya kawaida kama vile uraia, Kiingereza, Kiswahili na masomo mengine yanapitishwa yale maarifa ya kuathiri utamaduni wa Uislamu. Na leo tunashangaa, unaweza kaenda katika baadhi ya jamii swala la kumuoa Muislamu kumuoa si kwa Muislamu kama kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Kwa wale ambao wamefuatilia kwenye mambo ya kijamii, kuna baadhi ya maeneo unaweza kukuta ndoa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kuna watu maeneo kadhaa wanafungishwa ndoa. Mazingira kama haya yanatokea kwa sababu ya athari za mitaala hii panapokosekana elimu ya mwongozo. Kwa hiyo lazima tufanye juhudi za makusudi kuhuisha suala la ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu katika shule, ili akikosa kwenye madrasa walau akutane na dakika 80 katika wiki, zikiongezwa zikienda kwa muda wa mwaka mzima, anaweza kuwa akapata kitu. Akija kumaliza level fulani hawezi kuondoka mtupu. Lakini pia vipindi vya dini shuleni vitumike vizuri, kutumike vipindi vyetu vya Kiislamu na vituo vyetu vya Kiislamu. Tulizungumza wakati fulani juu ya dhana ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huduma zake. Ndugu zangu katika imani, ukisoma kitabu cha Dr. John Sivalon, Kanisa Katoliki na Siasa Tanzania Bara, moja katika vitu walivyoonyesha pale ndani ni kwamba wao makanisa hawakujenga kama sehemu ya kwenda kusali, bali yalikuwa yanatumika kama maeneo ya kwenda kusoma. Na baadhi ya maeneo watu walipokuwa wanakwenda kanisani walikuwa wasemi yule anakwenda kusali, anakwenda kusoma. Ndiyo maana maeneo yao sehemu kubwa wanapoyachukua, hata kama itakuwa yatatumika baada ya miaka 20 mbele, huwa hawachukui eneo la kujenga nyumba. Yaani wakachukua eneo tu ambalo msikiti kanisa likiisha, basi kinachoongezeka ni eneo la choo. Pana, kwa sababu wanatazama kanisa ni taasisi kubwa, na kwa mantiki hiyo, illa tafaluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, nyinyi msipofanya hivyo ufisadi utazidi kupea na fitna itakuwa ni kubwa katika ulimwengu. Kwa ni lazima na sisi tuangalie historia ya Uislamu inavyotuonyesha kwamba msikiti ni taasisi kubwa. Ni lazima tutumie vituo vyetu. Kwa wale ambao wamepata na bahati ya kuwa na shule za Kiislamu, hizi sehemu zitumike kama vituo, angalau katika siku za weekend kutolewe huduma ya vijana wote wanaoweza kufika katika lile eneo, kukawepo na utaratibu maalum wa kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu kama madrasa fulani, lakini angalau wapate saa moja mawili, wapate kitu katika upande wa elimu ya dini ya Kiislamu. Lakini pia Tuwaimarishe wanafunzi kitaaluma. Wanafunzi Waislamu ambao wamepata nafasi ya kuwa katika shule za serikali, wana nafasi za vituo vya kufanyia mitihani. Tuchukulie kwamba yale maeneo ni kama maeneo ya kufanyia mitihani, lakini kama vituo vyote vikifanya kazi vizuri, wakapatikana walimu wachache wa kujitolea na jamii ikashiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba haya yanafanikisha, tuna uwezo wa kuzalisha wataalamu wengi. Tuna mifano ya kutosha. Wakati mmoja nilikuwa naangalia katika mtandao, nikakutana na dada mmoja anaitwa Fatima, ni rubani wa kuendesha ndege kubwa. Alikuwa anahojiwa katika uwanja wa Mwanza hapa airport. Anaulizwa juu ya uvaaji wake wa hijabu. Anaambiwa, wewe uvaaji wako wa hijabu haukudisturb labda katika kazi yako hii? Yeye anachosema, asema mimi hainisumbui kwa sababu mavazi na taaluma ni vitu vili tofauti. Ninarusha ndege kwa utaalamu na sio kwa sababu ya mavazi. Lakini sasa hauoni wakati mwingine unaweza ukachukuliwa tofauti labda kwa kazi yako hii? Akasema no, mimi ni Muislamu na siwezi kuusaliti Uislamu kwa sababu ya shughuli hii. Mimi mpaka kufika hapa nimefikishwa na Uislamu na Waislamu. Alichosema, anasema mimi nilikuwa nasoma Mwanza Sekondari, lakini nikawa nahudhuria tuition program ilikuwa Nyamagana pale shuleni. Asema nikitoka kule sikupata vizuri, siku za weekend walimu wanakuja wananifundisha, na kutoka pale nikawa nafanya vizuri kitaaluma, nimekwenda mpaka nimefika hapa leo. Ni usaliti Uislamu kwa sababu ya kazi hii. Angalia, ni masaa machache tu ya weekend, Jumamosi na Jumapili, alikuwa anapata chochote huku anasoma katika mfumo wa kawaida, lakini tuition yake anakuja kuifanyia Nyamagana, ilikuwa inaendeshwa na Tampro. Anaondoka na kitu na anakumbuka mchango wa Waislamu. Leo sisi tunawaona watu wameshakuwa kule juu, kazi yetu ni kuwalaumu kwa kuusaliti Uislamu. Kumbe hatukufanya kazi vizuri za kuwalea ili kesho kesho kutwa wawe na msaada katika Uislamu. Au tuwalaumu tuseme tulimwandaa 1 2 3 mpaka amefika pale, leo anatusaliti. Hiyo itakuwa ni jambo lingine. Na upande mwingine tunaona wao wanaweza kuandaa watu na wakawafikisha sehemu, hata kama atakuwa ni waziri, akienda kinyume na mfumo ataitwa na aliyemwandaa, anaambia hili hatukuandaa kwa ajili yake, na anaweza kwenda na akakanusha, akatengua kauli juu ya kile ambacho alikuwa amekisema, hata kama kitakuwa ni cha kweli. Ni lazima twende katika mtindo huo. Illa tafaluhu, msipofanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Lakini pia tuna watu wengi, mfano wa watu ambao wamepitia katika vituo vya tuition za kujitolea. Kesho kutwa Jumapili, Mwenyezi Mungu akipenda, Msaudi Tuition Program watakuwa na uzinduzi, watakuwa na sherehe za kuadhimisha miaka 30 ya MTP, Msaudi Tuition Program. Kwa maana wanafunzi wa chuo Waislamu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam walianzisha tuition program kwa ajili ya kusaidia vijana wa Kiislamu, na kupitia katika mfumo ule wamezalishwa wataalamu wengi sana ambao sasa hivi wako katika maeneo tofauti. Walau hao wachache tunaowasikia kwa namna moja au nyingine, utawasikia wamepita katika tuition hizo. Sasa bahati mbaya, kuna baadhi ya maeneo nilikuwa Moshi wakati fulani, ikaanzishwa program za kufundisha masomo haya ya kawaida kama hesabu, jiografia, lakini kulingana na mazingira kuwa ni mafinyu, ikabidi watu wafundishie msikitini. Kilichotokea, kuna wazee wakaja wakakataa kabisa, wakasema yani masomo ya kizungu yafundishwe msikitini. Wanasema yani katika mapungufu ambayo alikuwa anaeleza, wanasema yani unachora misalaba msikitini, kwa maana ukienda kwenye kujumlisha, yani wanasema unachora misalaba msikitini. Wakakataa.
Baadaye tukapata nafasi ya kwenda kuongea nao. Mimi niliongea kidogo tu kupitia Qur'ani. Nikamwambia sisi ni wasomi wazuri wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaposema tutakuwa na siku ya hesabu, kunawezekana kuwepo na hesabu pasina kuwa na hisabati inayozungumzwa, pasina kujumlishiwa. Umefanya amali hii na hii, unajumlishiwa. Lakini kasema twende kidogo, twende nao kulingana na mazingira yao. Nikamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, baada ya billahi minash shaitani rajim, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Tulimtuma Nuhu aende kwa watu wake, akakaa kwao kwa kuwalingania kwa muda wa miaka 1000 kutoa 50. Na wauliza, Mwenyezi Mungu alishindwa kusema miaka 950? Kwa nini anatoa kazi ya kutoa? Chukua miaka 1000, toa 50. Unapata ngapi? Unapata 950. Hiyo ni hesabu. Lakini kawaambia Allah asema juu ya ashabul kahfi, walabithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a, na walikaa kwenye pango kwa muda wa miaka 300 jumlisha 9. Hapo Mwenyezi Mungu alishindwa kusema miaka 309, lakini kwa sababu ya dhana ya hesabu asema miaka 300 wazdadu 9, jumlisha 9 unapata miaka 309. Wale wazee akasema, kumbe hesabu nayo iko kwenye Qur'ani. Kwa hiyo wakati mwingine mambo kama haya kwa jamii ya Waislamu tumeathiriwa kwa kiasi kikubwa. Sasa unaweza kukuta kwa mfano kama watu walikuwa na mazingira tofauti, hata eneo la msikiti bado inaweza ikatumika na watu wakafundishwa kwa ajili ya kupunguza ili gepu la vijana ambao wamepata nafasi ya kwenda mashuleni lakini wakafeli. Sisi lazima tuulizwe tumefanya jukumu gani katika kutumia zile fursa ambazo zimetokea. Ndugu zangu katika imani, resources zingine au tunasema nafasi nyingine ambayo tunaweza tukaitumia pia katika kuweka haya mambo sawa, kuimarisha taaluma. Wale ambao wamepata bahati ya kuwa na vituo vya Kiislamu, nyakati za likizo tunaweza kuzitumia kuweka kambi za vijana angalau wanaokwenda kwenye mitihani ya juu. Kwa mfano vijana wa kidato cha 3 na cha 4 tunaweza tukakaa nao kwa muda wa mwezi mzima, tukatoa dozi ya kutosha. Bahati nzuri haya mambo katika baadhi ya maeneo ambayo tumekwisha yafanya, unagundua gap lililopo. Tulifanya katika shule fulani katika mkoa wa Kilimanjaro, wanafunzi wanakuja pale form 3 na form 4, lakini unakuta mtoto anachukua masomo ya science, unaingia darasani kufundisha kidato cha 3, hajawahi kusoma hata what is physics, na huyu anajiandaa kwenda kufanya mtihani wa taifa. Kwa kinachofanyika, mnarudi upya, mnajipanga tena upya. Sasa mnaangalia namna ya kumsomesha kuanzia form 1 mpaka form 3 au kuanzia form 1 mpaka form 4. Akiwa ni form 3, at least mnajua tutakuwa naye mwezi wa 6, tutampata tena mwezi wa 12, alafu tutampata tena akiwa form 4 mwezi wa 6. Mnaangalia namna ya kuweka yani ule namna ya ufundishaji iendane sambamba na lile gap lililopo. Hatopata 100, lakini pia hatofeli. Mazingira kama haya ni muhimu sana kwa wale waliopata bahati ya kuwa na vituo vya Kiislamu, visikae tu wakati wa likizo, viwe bize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana kama hawa. Uwezeshaji, kila Muislamu anayo nafasi ya kuwezesha haya mambo yaende. Tukisema kwa mfano watu waende kwenye shule wakafundishe, lazima pawepo na uratibu. Kila jambo liratibiwe, lifuatiliwe kwa karibu, kujua kipi kinaendelea. Hawa watu ambao watatakiwa kuratibu ni lazima watoke katika jamii na lazima wawe na qualifications, wawe na vigezo.
Hatutamuokota mtu popote tukasema kwamba anaenda kule. Hapana, ni lazima atafute mtu ambaye anakidhi vigezo. Tunasema sasa anaweza kuratibu Ilemela, huyu anaweza kuratibu Nyamagana, huyu anaweza kuratibu Magu, huyu anaweza kuratibu Sengerema, huyu anaweza kuratibu hapa. Ili mradi ni kwamba lazima pawe na uratibu. Hizi nguvu kazi ni lazima tuwaambie waache yale ya kwao, washike ya kwetu. Hapa ni lazima kila Muislamu ahusike na ahisi kwamba anatoa mchango wake katika sehemu hii. Mchango unaweza kuwa katika namna tofauti. Yule ambaye ni professional tukimwambia bana, kwa hili unaweza kutuwakilisha, anakuwa tayari kuwakilisha. Lakini kwa wengine ambao hawakujaliwa kuwa na hilo, wao wanaweza kufacilitate, wanaweza kuchangia kwa namna tofauti. Ni lazima twende jambo hili tuliratibu, liende katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha inaweza likaleta tija. Na kila Muislamu analo jambo la kushughulika nalo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, iyyaka iyyaka ayuta alislama min qibalika likulli mri'in ala thagharin, ole wako ole wako, chukua tahadhari, chukua tahadhari, angalia sana, angalia sana, Uislamu usije ukaharibika kupitia nafasi yako. Uislamu usije ukaharibika kupitia mgongo wako. Likulli mri'in ala thagharin, kila mtu anao wajibu wa kutekeleza katika kulikamilisha lengo la kuletwa kwetu hapa duniani. Huwezi kwenda darasani kufundisha, una uwezo wa kumwezesha mwalimu akafundisha, ukampatia nauli akaweza kufundisha. Huwezi kwenda darasani kufundisha, una uwezo wa kuchangia uwezekano wa kupatikana vitabu. Huna uwezo wa kwenda darasani kufundisha, lakini una uwezo wa kumwezesha huyu mratibu atakayekwenda kufanya hiyo kazi katika kuhakikisha jambo kubwa linafanyika. Na kila mmoja atakayeshiriki, Allah atamlipa sawa sawa na yule aliyekwenda kufundisha, atamlipa sawa sawa na yule ambaye atakuwa anaratibu. Na kwa kuanzia kwetu hapa tumesema tutaanza na vijana, lakini bado pana dosari. Mwitikio wa vijana bado ni mdogo, lakini pia kuja kwao wanakuja kwa hiari. Kundi kubwa tulionalo ni form 3, form 3, form 4, japo wapo watu maalum ambao wameomba walau watoto wao wa form 2 wanaingia, lakini kuja kwao bado kuna zorota sana. Naomba niseme, bahati nzuri tumefanya jambo hili ni Jumapili. Jumapili baada ya dhuhuri wanasoma wasichana, na Jumapili baada ya asri wanasoma wavulana. Kwa hiyo wengine wako katika level zingine za kawaida, level za juu kidogo, lakini kundi kubwa hapa tulionalo form 3, form 4, tunasema watumie nafasi kama wakati wao wa madrasa, kwamba huku waende na shule, lakini tunahakika kwa Jumapili sehemu kubwa wanakuwa wako huru. Tunaomba tuwahimize vijana wetu waje kwa ajili ya kusoma. Kama kundi litakuwa ni kubwa zaidi, tutaangalia namna ya kuongeza nguvu kazi kwa ajili ya kukava ile eneo. Na tumeanza katika sehemu ya upande wa elimu ya mwongozo. Baadaye tutakapoona kwamba nguvu kazi tunaweza kuipata ya kufanya program za ziada za masomo ya kawaida, na yenyewe pia tutalitolea taarifa. Lakini hili nitaka nilielekeze kwa Waislamu wote, kila mmoja ahisi ana wajibu. Pale ambapo itaonekana tunaweza tukaanza kufanya jambo fulani, kila mtu ahisi anaweza kuhusika katika kulifanikisha jambo hili.